Guys, if you want abs, sawa, you want flat tummy, unataka six pack, okay, this thing is story hapa. Acha kufanya mazoezi ya tumbo kila siku. There are some people, kuna watu ambao wakienda gym kwa sababu wanataka matokeo ya tumbo haraka, basi wanafanya mazoezi ya tumbo kila siku. Hili tumbo ni kama sehemu nyingine ya mwili na types of muscles. Sawa, muscle kazi tunapozifanyia kazi zinachanika, ili kurecover unahitaji kurest, unahitaji kula protein. Sasa tunasema mtu kula mayai, kula nyama, kula samaki and stuff and stuff. Ukiendelea kuzitrain kila siku, hizi abs zinahitaji masaa 48 mpaka 72. Kila aina ya msuli ambayo utakofanya, either ni bicep, either ni shoulder, either ni back, chest, inahitaji masaa 48 mpaka 72 kupata full recover. Sasa wewe kama unafanya mazoezi ya tumbo kila siku, there's something going to miss. Haupati muda kurecover. So usahau kugrow hizi six pack. Kitu kingine, hauna six pack sababu hauna six pack. Una six pack sababu una layer kubwa hapa ya mafuta. Sawa? Una visceral fat ya kutosha inside your organs. Una fat kubwa, subcutaneous fat hapa nje. So unataka kufanya focus na kutoa fat ya ndani, focus na kutoa fat ya nje, na sio kufanya mazoezi ya tumbo, bali ni kufocus na compound exercise, mazoezi ambayo tukabani mafuta mwili mzima, kwa sababu you can't choose, you can't target nataka nipunguze maeneo fulani ya mafuta kama unataka kupungua uzito. And kitu kingine, usijitese kufanya mazoezi ya tumbo kila siku. Six pack unazo, ziko ndani ya mafuta. Toa haya mafuta, six pack zitakuja. Achana na gym bros ambao wanaona wanafanya sit up, wanafanya mazoezi mengi like bicycle and stuff. Yale mazoezi yanasaidia ku activate them, but wao zinaonekana zaidi kwa sababu wana percentage ndogo sana ya mafuta, 7% mpaka 15%. Lakini wewe mwenye 20%, 30% uko na juu, that's why unapata unakuwa na kitambi. So ukitaka kuburn mafuta ya tumboni, acha kutrain kila siku mazoezi ya tumbo. Focus na full body exercise. Achana na sukari, achana na wanga, kwa sababu kinachofanya kingine unakuwa na mafuta ni timisi, una sukari nyingi ya kutosha kwenye damu yako kiasi kwamba insulin imeshindwa kucontrol. That's why imekuwa kama stored fat. Acha kutrain kila siku, kula protini ya kutosha, sukari, wanga, they are really bad. Sawa, na usibase.